Basi karibuni sana. Niite Nabii Edwina ama Edwina Papa kwenye YouTube channel yangu. My YouTube channel, you can call me, you can search Mimi Ministry ama Edwina Papa ama Moyo TV Kenya. That is my channel. Wherever you are, you can search and tune in, and that is can be your support to support my ministry. As I told you, my name is Edwina. I don't want to waste much time, but allow me to go deeper in the word tonight, so that God will help us to understand and to live in this world of pain. Yes. So those who was outside the country, allow me to read in a understanding language, my favorite language, Swahili, so that you can understand well what God is talking about. So, as I told you, my name is Edwina, or you can call me Edwin Mahano, my mother's name, the name that I was given by my parents, Edwin Mahano. Mahano is my father or my grandfather, but Edwin is my own name. So today I have a short message from the book. I have a two book. The first one is First Samuel. First King, not First Samuel. First King, I mean. First King. We are going to read the First King. And then we jump out to the book of Matthew. Matthew chapter 11, verse 3. That verse shall help us to, or shall lead us to unto our message of today. So keep in touch, don't go far, because I believe that today God has a good plan for you, as he said in the book of Jeremiah 29:11, kwamba anakuwazia mawazo mema. So nakuomba wewe my followers, mtazamaji unaonitazama, usiondoke, nipe kama dakika 5 tu, dakika 5 tu, na Mungu atakubariki sana. Mimi mara mingi napenda kufundisha, napenda kufundisha na napenda kufundisha wakati mwingi na wakati mwingine nahubiri, kama nilivyokuambia. Kwa hivyo nataka niingie pale kusudi tuone kazi anayotaka kuifanya Mungu. Basi kwa vile nilisema, unaweza kuwa unajiuliza huyu mtumishi unaweza mpata vipi? Namba yangu ndaiweka pale chini na itakuwa inapita pale chini, ama ndaiandika pale kwenye hiyo YouTube channel yangu. Ndaweka namba pale, ukinihitaji kwa msaada wowote, kwa maswali, unaweza kupiga hiyo namba. Hiyo ni ndo namba ya WhatsApp, unaweza piga hiyo namba na tunaweza kuzungumza. Either unataka kuweka support yako, na unaweza piga hiyo namba. Na kabla sijaendelea niseme tu kwamba hii kazi bila wewe na mimi siwezi nikaendelea, kwa sababu nahitaji uwepo wako, nahitaji support yako kusudi na mimi nikuwe naendelea kuendelea kuweka hii vitu online ama kuendelea kuweka hii vitu kwenye runinga. Kwa hivyo uko ushago, uko wapi, uko mjini, unasikia sauti hii, kabla ukisikia ujumbe huu kweli umekufaa, unaweza kufanya jambo, usiogope. Kuna mtu anauliza anaweza weka support ya nini, lakini ya pesa ama support ya nini? Support yoyote ambayo naweza weka mimi naweza accept. Kuna mtu ambaye aliuliza ninaweza kuwekea vazi ama rinda la Ya kitenge likakufikia, utalikubali? Na alipokuwa anasema hivyo nikasema huu ni muujiza mgani? Kwa sababu wakati mwingine kuna vitu hauwezi kusema online, lakini Mungu akikufunulia wewe usiogope, wewe tuma, kama hiyo ni rinda ama hiyo vazi ama ni nini, vyote vitakuwa ni kwa utukufu wa Bwana. Kama ni chakula, kama ni nini, kama ni pesa, tuma. Unajua watu wengi wanaamini kwamba ni pesa tu ndio inaweza kuwa ni sadaka ama ndio inaweza kuwa support. Hapana, hatuhitaji pesa tu, kwa sababu kazi ya Mungu inahitaji vitu vingi, inahitaji vitu vingi kweli. So nitashukuru sana ukiweka support yako kwa hiyo namba ambayo iko pale chini, hiyo namba ya 07420 716 71, 07420 716 71. Hiyo ndio namba yangu, italeta Edwin Mahano, ndio namba yangu hiyo. Unataka kusupport hii ministry ya Moyo TV Kenya, unataka kusupport ministry ya Edwina Papa, unataka kusupport ministry ya Mimi Ministry, usiogope, tuma shilingi yako, hata kama ni moja, shilingi 5, shilingi 10. Ukituma shilingi 5, shilingi 10, hiyo shilingi 10 ukituma wewe utume wale wengine 10 ama 15, unaona inaweza nikanunua either mboga, naweza nikanunua kitu fulani pale, na inaweza ikasaidia. So let us look at the Bible tusikie nasema nini. Acha nitafute Biblia, sijui kama wewe uko na yako, but it's good sometimes when I read my Bible, it's good up to you to read yours, because you don't know what I'm preaching about, you don't know what I'm reading, because I sometimes either I will cheat on you, you don't know whether, but is a good listener or a good disciple when your preacher preaching about something else or reading the book, some books, you just look for your Bible and just follow it. That can help you to grow in a spiritual way. Yeah. So today I told you I want to preach the book of, I want to teach about the book, I want to teach from the book of First King. Roika Labahaida, First King, Riko Shilahaya, First King. Let me look, First King 3. First King 3. Don't know if it's there. First King. So First King 3 inasema hivi, nikubalie nisome kwa Kiswahili. First King. Wacha tuanze na 17. First King 3:17. First King chapter 3 verse from verse 17. Inasema hivi, na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi ni mwanamke huyu, mimi na mwanamke huyu. Let me pardon again. Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani chumbani. Anasema, na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nilizaa tulipokuwa pamoja na yeye. 18. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Basi na sisi tulikuwa pamoja, hapakukuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi tu wawili. 19. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. 20. Akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi ni ubavuni pangu. Basi mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Oh my God.
Vela Brados Lihaida anasema kwamba huyu ni wanawake fulani wawili, wanawake fulani ambao ni wanawake ambao walikuwa katika hii nchi hilo siku za Elisha. Wanawake hawa wawili, mmoja alipeleka ujumbe ama malalamiko kwa mfalme. Alipeleka malalamiko kwa mfalme Suleimani na kusema ya kwamba tulikuwepo katika kichumba kimoja wakati tulikuwa tunazaa. Tulikuwepo katika chumba kimoja cha kuzaa. Sikiliza vizuri. Mwanamke mmoja siku za Elisha akapeleka ujumbe mbele za mfalme Suleimani, na ujumbe huu anasema kwamba, anashtaki na kusema kwamba yeye na mwanamke fulani walikuwepo kwenye chumba cha kuzaa, na walipokuwepo katika chumba cha kuzaa, maandiko inasema ya kwamba mwanamke akasema kwamba ilikuwa ni usiku wa manane, wakati ambapo alikuwa ameshajifungua, naam, usiku wa manane akalala usingizi. Na anaendelea kumwambia mfalme kwamba mfalme, wakati wa usiku wa manane nilipokuwa nimelala usingizi, mwanamke huyu naye alikuwa na mwanawe aliyekuwa amefia katika chumba cha kuzaa. Basi na wakati nilipokuwa nimelala, alibadilisha mwanawe aliyekuwa amekufa, alimchukua na kumweka katika kifuani kwangu. Basi na akachukua wangu aliye hai na akaenda nana naye. So mfalme, nimekuja kusudi unisaidie. Oh my God. So ujumbe huo ukamfikia Suleimani. Suleimani alipokuwa akiangalia, akatafakari, akajaribu kuuliza, ule mwanamke akaruka, akasema mtoto ni wake, nini nini. Hiyo story yote mnajua. Vile mwanamke aliruka akisema mtoto ni wake, akakatalia mtoto. Ikafika kiwango Suleimani akatoa maamuzi ya kusema kwamba basi huyo mtoto kama kila mtu anasema ni wake wanang'ang'ania. Suleimani akatoa maamuzi ya kusema kwamba tumuue mtoto. Siko hapo, nataka tupite hapa ndani. Ujumbe huu ni ujumbe mkubwa ambao Mungu anazungumza, lakini sijui wewe utasikia vipi ama utaelewa vipi. Na ila nachokuomba kwa jina la Yesu kwamba hakufunulie ama akupe riziki kiwango alichonipa mimi, kusudi ukajue na ukafahamu ni nini anachokisema Mungu. So maandiko yanasema kwamba mwanamke huyu cha kwanza ametaja vitu kadha wa kadha. Ukiwa na karatasi unaweza kuandika. Mwanamke huyu aliishi siku za Elisha, siku za Elisha. Na kama mwanamke huyu aliishi siku za Elisha, kitu cha kwanza unaweza kuandika point ya number 1, the season of your prophetic season. Unaweza andika your prophetic season. Unajua kila mtu ako na prophetic season yake. Kila mtu ako na muda wa unabii wake. Kila mtu ako na siku na muda na wakati wa unabii wake. Na kila mtu yuko, narudia tena, the day or the day understanding the day of your prophetic or understanding prophetic day. Point number 1, understanding your prophetic day or prophetic season. Hiyo ndio point ambayo unaweza kuandika kwa ile maana nilisema leo tunajifunza. Huyu mwanamke amesema kwamba alikuwepo siku za Elisha na akaenda kushtaki kwa mfalme nani? Mfalme Suleimani. Inamaanisha kwamba kama mwanamke huyu alikuwepo siku za Elisha, matendo haya yalifanyika siku za Elisha, basi inamaanisha kwamba yeye alikuwepo katika prophetic days zake, ama alikuwepo katika prophetic season yake. Na ukitaka kujua kwamba mwanamke huyu alikuwa in a prophetic season, maandiko inasema kwamba Anashtaki mbele yake Suleimani akisema kwamba tulikuwa katika chumba cha kuzaa. Mama Soledika alikuwepo katika chumba cha kuzaa. Naamini kwamba watu waliokomaa kiroho tukibadilisha ama tukitazama zaidi kindani ni nini anachokizungumzia juu ya chumba cha kuzaa, utapata kwamba anapozungumzia siku ya chumba cha kuzaa ndio siku ya manifestation day. Marode liparoka tela, ndio siku, ndio chumba cha kuzaa. So kama anasema ilikuwepo kwamba walikuwepo katika chumba cha kuzaa, inamaanisha in a prophetic season of that woman, it is a day or it is a season of manifestation. Second point, andika the season of manifestation or the day of manifestation. Point namba 2. Anasema tulikuwepo katika chumba cha kuzaa. So in a spiritual way, she means that it was a time of manifestational season or manifestational day. So point ya kwanza niliwaambia ya kwamba kutembea katika muda wa kutembea katika unabii wako ama katika muda wa unabii. Na point namba 2 nimesema ni kutembea ni kuunderstand, kuelewa muda na siku ya maendeleo yako. Ama katika kimombo nikasema understanding the season or manifestational season or manifestational day. To understand your manifestational day or to understand your manifestation season. Second point. So akaendelea kusema kwamba lakini ndani ya chumba kile. So in a spiritual way anamaanisha kwamba aliposema kwamba lakini ndani ya chumba kile tulikuwa tumezaa, which means alipokuwa in a manifestational season he was not alone manifesting, no. It was not alone manifesting, no. It was not alone increasing, no. Hakukuwa peke yake anaongezeka, hakukuwa peke yake katika siku ya mavuno, hapana. Hakukuwa peke yake katika siku ya kuzaa, hapana. Walikuwa na watu wengine. So remember, hii inamaanisha kwamba wakati mwingine mafanikio yako yanapokuja ama unapoona kwamba wewe unafanikiwa, usidhanie kwamba ni wewe peke yako unafanikiwa, because siku zote Mungu anapozungumzia mbingu zikatoe mvua, haitoi mvua tu kwa ajili yako, lakini itatoa mvua kwa watu kadha wa kadha, hata wenye dhambi wote watanyeshewa mvua. I don't know if you are getting me clear. So inamaanisha kwamba walikuwepo katika chumba cha kuzaa wakiwa watu kadha wa kadha, but in a manifestational day or manifestational season, there is a dangerous thing or there is an worse thing that are happening inside that house of manifestational. Sijui kama unanielewa. Na anajaribu kusema ama that point ambayo nataka nikuambie pale ni ile ujumbe anaomletea mfalme ya kusema kwamba ndani ya chumba baada ya kuzaa ama baada ya mavuno, ndani ya mavuno kunajitokeza ujumbe mbaya. Ralabasili. Watu hawajui na watu hawajai kuelewa kwamba in every manifestational day or every manifestational season, it must, every manifestational day or every manifestational season, you must understand that when you see you are increasing, you are increasing your wealth, or when you see you are increasing in a spiritual way, just understand that when you are going higher in a spiritual way, can you understand that When you are going higher or you are going deeper in the word or you are going deeper in the Lord, and as the way you are going deeper in the Lord, that's the way also the way that Satan are creating more, more and more worse to you, or Satan in that season is the season that Satan was trying to increasing in your compound or increasing to be close to you. Wherever you are increasing in your wealth, wherever you are increasing in your spiritual way, as long as you are increasing in your spiritual, or you are increasing wealth, you are increasing something else, or you are manifesting something. In your manifestation season, always just understand that as long as you are getting more deeper to something in the Lord, and that is why the season, or that is the day that Satan was just being close to you. Because mwingine akasema kwamba siku ambaye nilizaliwa ilaniwe sana. I think alikuwa ni Ayubu. Alisema kwamba siku ambaye nilizaliwa na ilaniwe sana. Why Ayubu anasema siku nilizaliwa na ilaniwe na ipotelee mbali? Because Ayubu aliunderstand kwamba siku alizaliwa yeye duniani, alipoanguka chini tu toka tumboni mwa mama yake na kuanza kulia, hiyo ndio siku ambaye shetani alituma pepo wake, ama hiyo ndio siku ambaye shetani alikuja kusimama katika nafasi yake Ayubu. Kwa hivyo Ayubu anailaani hiyo siku kwa sababu mateso ya Ayubu ama mitego ya Ayubu haikuanza katika ukubwa. Hapana, mitego ya Ayubu ilianza siku aliyozaliwa. Rokatelebasika. Sijui kama unanielewa. Na hii inamaanisha kwamba siku yoyote ambaye wewe unaanza kupata matunda yako, usiwe unafurahi tu. Na this I'm talking, I think I have reached in the fourth point ambayo sasa nakupatia ya kwamba siku ambaye umeanza kupata mazao, siku yako na wakati wako wa mazao, usisahau wakati umeanza kupata mazao yako, ama wakati umeanza kupata maendeleo, ama maendeleo unaanza kuyaona yanaonekana, usisahau ukajiwachia. Hapana, maana hiyo siku ya maendeleo yako, siku ulinunua gari, siku ambayo ulinunua gari ndio siku shetani alitengeneza mtu ama aliandaa mtu ambaye wewe utaenda kumgonga. Hiyo ndio siku ambayo shetani aliweza kuandaa ni nani utaenda kugonga, ama ni mwanamke mgani, ama ndio siku ambayo shetani aliweka machungu katika roho ama katika moyoni mwako. Aliweka chuki ya kumchukia mkeo ndani ya rohoni mwako, mkeo aliyekusaidia ama aliyeshiriki kwa kukusaidia katika kukusaidia katika maendeleo yako ya kununua gari. So ile siku tu ambayo unapiga hatua ndio ile siku ambayo shetani naye uwanga anasimama na kutafuta hatua hii imetokania na kitu gani, na kama imetokania na kitu, hiyo kitu ndicho anatumia. Na ndiposa nikarudi nikasema siku ambaye siku ambaye Ayubu alikuwa analalamika akisema siku nilizaliwa na ilaniwe. Ayubu anajua tatizo sio shetani, hapana. Anajua kwamba tatizo ni siku. Rila basika. Sijui kama unaelewa. Ayubu anajua kwamba shida sio shetani, hapana. Shida ni siku aliyozaliwa. Na ndiposa analaani akisema siku niliyezaliwa mimi na ipotelee mbali, na hata iwishi asingezaliwa, kwa sababu siku aliyozaliwa ndio siku ambaye ilikuwa inamrepresent ama inamsimamia ama inamreport kwa shetani. Maana kuna siku zingine watu wanazaliwa sio siku za Mungu, hapana, ni siku za inaitwanga satanic day, ni siku ambaye inakurepresent kwa Mungu na kuna inakurepresent kwa shetani. Na kuna siku ambaye watu wanazaliwa, mtu mwingine anazaliwa, amezaliwa siku ambaye ina represent siku ya Yesu kuzaliwa. So hii itaendana na ni siku gani uliyezaliwa, because even a day matters in your life, in a spiritual life. Watu hawajui.
Kuna mtu alizaliwa, kuna mtu mpaka leo hii anateseka katika maisha, hajawahi kujiuliza. Amejaribu hata wanapewa mtaji wa 2 milioni, 5 milioni kuanzisha biashara, kuanzisha nini, amejaribu biashara inashindikana, anaenda katika ukulima inashindikana, akijaribu katika familia boma, even kumanage boma, hawezi manage. Na anajiuliza shida ni nini, anaombewa, anafanyiwa nini, lakini hakuna mabadiliko. Nataka niseme kwamba even a day can matter in a spiritual life. So usidanganyike wala usipuuzie siku uliyozaliwa ndani, usipuuzie siku uliyozaliwa. So it is a good sometimes to it's a good to search, to find and to understand which day you born. So it's a good to understand ulizaliwa siku gani na hiyo siku inamaanisha nini na ni siku ya kitu gani, kusudi uweze kujua siku uliyozaliwa. Ayubu analaani siku, hakulaani shetani. Alisema hapana, ni siku ambaye nilizaliwa ndio imenifanya hivi. Kuna watu walizaliwa usiku, kuna watu walizaliwa kwenye hori la wachawi, walizaliwa kwenye viwanja vya wachawi, walizaliwa kwenye viwanja vya waganga, na ilikuwa ni siku ya waganga kufanya sherehe, lakini hawajawahi kufikiria na kutafakari. So anaendelea kusema kwamba nilipokuwa nimelala baada ya kuzaa, nilipokuwa nimelala. Hii inamaanisha kwamba after his wealth ama after his manifestation, aliingia kwenye season ya usingizi. Maana hii inaonyesha kwamba after manifestation, your manifestation, usipo kujichunga unaweza kalala. Unajua watu wengi wamewahi kupokea utajiri ama waliwahi kuomba mbele sana, wakamlilia Mungu sana, wakatafuta Mungu katika vilima, kwa magoti, kuomba usiku na mchana, wakazunguka kote wakitafuta Mungu. Lakini siku ambayo walipata tu matunda, siku ambayo walianza kukula matunda ya Mungu, hiyo ndio siku ambaye walilala. Sijui kama naelewa. Mwanamke anasema kwamba nilipokuwa nimelala akachukua mwanangu aliyekuwa hai na yeye akaleta wake aliyekuwa mufu na akamwekea kifuani pangu. Nisikilize vizuri na unitege masikio vizuri. Wakati wa matunda ama wakati umeteseka muda mrefu, umehangaika na umepata kakitu kakula, ushukuru Mungu sana na jikabidhi mbele za Mungu sana unapokula. Usiwahi kumsahau Mungu, maana inaonyesha kwamba shetani hufuatilia baada ya matunda, akiona umefanikiwa katika yule matunda, asipo kuzuia usipate matunda, ameshindwa kukuzuia upande wa matunda ama upande wa kile ambacho unakitafuta, basi anakuachia kwanza wewe ujiachilie, uanze kusherekea na kufurahia. Na unapoendelea kusherekea na kufurahia, hiyo ndio siku ambaye sasa yeye atakuja na hatima yake. Na anapokuja na hatima yake, lengo lake ni kubadilisha hatima iliyokuwa ndani yako. Maana kumbuka, hatima iliyo ndani yako ndiye utajiri wako. Hatima iliyo ndani yako ndiye nguvu zako. Huyu anasema mtoto akachukuliwa akawekwa kifuani mwake na yule wake akachukuliwa. So mtoto aliyewekwa kifuani pake alikuwa ni mtoto aliyekufa, hawezi akatoa maendeleo. So hii inamaanisha kama ni mtoto aliyekufa, inamaanisha kwamba huyu mama ama inamaanisha kwamba huyu shetani alichukua bad spirit, spirit ambaye dead spirit ambaye haina mazao, roho iliyekufa, roho isiyo na maendeleo, roho ambayo iko stigma, akaenda kuipanda ndani ya mwanamke huyu alipokuwa amelala. Na kumbuka, mwanamke huyu alilala ni kwa sababu alikuwa amejifungua. Na ndiposa nikasema wakati mwingine unapokuwa umeanza kupata mali, umeanza kupata matunda kwa kile kitu ukihangaikia muda mrefu, wacha kunyamaza tu. Wakati mwingine jitakaze na endelea kukumbuka Mungu hata katika ile raha uliye naye, kwa sababu usikufikirie kwamba shetani amekuacha. Bado ataendelea kukufuata tu, ataendelea kukutafuta.
Na atajaribu sasa raundi hii hatahangaika na utajiri wako. Kitu ambacho ataenda kufanya ni kuenda kubadilisha hatima ya utajiri ulio ndani yako na kukupatia hatima isiyo na utajiri. So utaendelea kuishi ukila ile mali zako, ukiendelea ukiendelea na hiyo mali zako, lakini utafika kiwango increasing ama increasing of your wealth itagoma, haitakuwa inaendelea. Kwa nini igome? Inagoma kwa sababu mwanamke huyu amesema akachukua mtoto wake aliyekufa akamweka katika kifuani pangu, na akachukua wangu aliye hai akaenda naye. Nataka nikwambie, watu wengi, Wakristo wengi na watu wengi ambaye walishai kuwa matajiri na wakaishi wakiwa matajiri, tukawaheshimu, tukawainamia, mwishowe wakakuja wakawa masikini wa kutupwa, hata majina yao hayakukumbukwa tena. Watu hawa ni wale watu walitafuta Mungu ama walikuwa wanakimbia up and down wakitafuta mali na wanamuhusisha Mungu ndani yao, lakini siku walipata mali zao hawakumuhusisha Mungu tena. Let me say this. Ukisoma vizuri kitabu cha Act of Apostle 5 inasema habari za Safira and Anania, ya kwamba Mungu akawaambia nendeni muuze mali mulete. Wao hawakujua kwamba mali hizo walizokuwa wamepata ni Mungu aliwapa na ni yeye ndiye ameitisha, na lengo la Mungu kuitisha zile mali, ameitisha kusudi kwamba aone kama bado wako na uaminifu kwake ama la. Basi wao hawakukumbuka hiyo, kwa sababu walikumbuka tu kwamba wao wako kwenye raha. Ndiyo bado wanafanya maombi, lakini ndani ya maombi bado hakuna uaminifu. So Mungu anaposema ndani ya Peter kwamba nenda muuze zile mali mulete, wao hawakuamini Mungu tena, maana uaminifu umepungua ndani yao. Maandiko yanasema akaanguka chini mkewe Safira na akafa. Akaanguka chini Anania mwenyewe aliposikia mkewe amekufa, naye akaanguka chini na akafa, kwa sababu hawakujua kwamba kumbe ni Mungu aliyekuwa anasema ndani ya Peter, na hakujua kwamba ni Mungu ndiye alikuwa anaitisha vyake. So hii inamaanisha kwamba Mungu hawezi kukuitisha kile ambacho si chake. Ukiona anakuitisha ujua ni chake. Na ni shauri langu kwa jioni ya leo ni kwamba iwapo ulianza na Mungu, kila kitu ulishirikisha Mungu ama kwa chochote ulishirikisha Mungu, usifike mahali ukageuka ukasema hapana, mimi sasa nimepata, sitaki kumshirikisha huyo Mungu tena. Kwa sababu watu aina hayo watu kama hao nimeona wengi wakipotea katika uso wa dunia. Hebu angalia habari za Suleimani. Suleimani alisema mbele za Mungu kwamba nipe maarifa jinsi gani nitamiliki watu wako. Lakini alipopewa ile maarifa, maandiko yanasema akaoa wanawake wengi sana hadi akadimiliki kwenda kuwa wanawake wa Misri ambaye Mungu alikataa. Na akawa na mali mingi na akawa na ufalme mkubwa sana kuheshimika na dunia yote, na akawa tajiri sana. Lakini kumbuka hivi leo hii wakiweza kukuuliza hatima ya Suleimani iko wapi, utapata kwamba hatima ya Suleimani haikumbukwi tena hata kwa Biblia. Ndiposa unaposoma kitabu cha Methali yenyewe anasema kwamba mimi nilichokijua chini ya dunia hii hakuna kikubwa zaidi ya kumwabudu Bwana, kula na kunywa, maana mimi nimeona yote yanayofanyika chini ya jua ni ubadili mtupu. Yeye mwenyewe ameandika hayo na kuyasema. So nataka nikwambie, kama ulianza na Freemason, kama ulianza na Mungu, endelea na Mungu hadi mwisho. Na kama haukuanza na Mungu, basi fanya mambo yako na usibadilike. Na iwapo ulianza na shetani na unataka kwenda kwa Mungu, basi acha kabisa ya kishetani, endelea na Mungu, maana itakugharimu, itakugharimu. Siko hapo, nilikuwa nafanya uchambuzi tu, nikufunulie kitu hapo kusudi nawe ukaelewe na kufahamu zaidi habari za kitabu kile cha First King chapter 3. Na usisahau ya kwamba shetani si rahisi vile watu wanafikiria, maana aliendelea kumfuata yule mwanamke mpaka ambapo ameenda kwa mfalme pale, unasikia kwamba kila mwanamke anang'ang'ania, anasema huyu mtoto ni wangu na huyu ni wangu. Ikafika mahali mpaka mfalme akasema basi tumuue. Shetani anasema ndio. Hii inamaanisha kwamba Yule mwanamke ambaye mtoto hakuwa wake alisema ndio tumuue. Hii inamaanisha kwamba shetani hawezi kukuachilia wakati ameingia katika maisha yako ama amechukua hatima yako. Hawezi akakuachilia virahisi vile, hawezi kukukubali unless anatakanga either lazima ukipona uende hasara, either usipokufa anahakikisha mali yako yote imeisha. Na ndiposa mwingine aliyesema kwamba wote wanaoenda Freemason, unapoingia hawezi ukatoka bure. Either ukitoka, either ufilisike, na ama usipofilisika lazima ufe. Na usipokufa either ugongwe na accident ama usiwe mtu nomo wa kawaida. Hapana, inamaanisha kwamba wanahakikisha ya kwamba either lazima uko na jeraha lolote kumbukumbu kwao, huwezi wachiliwa hivyo hivyo. Nataka niwaambie, msijichanganye katika maisha, msizoee maisha ya changanya changanya, ninyi ambao mnanisikia, kwa sababu Mungu hapendi hiyo. Kitabu ambacho ni cha Mathayo 11, nikimalizia pale maandiko yanasema Mathayo 11, nitasoma kusudi tuone inasema nini. Mathayo 11 tuone inasema nini. Mathayo 11, Mathayo 11, 11:3 inasemaje? Mathayo 11, Mathayo 11 inasema hivi, 11:2 inasema, naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, je, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamwambie Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapona, kuona viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakazwa, visiwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na masikini wanahubiriwa habari njema. So maandiko yanasema vizuri ama yanasema vyema ya kwamba Yohana alipokuwa gerezani alituma wanafunzi wake kwenda kuuliza habari kuhusu Yesu, wa kuenda kumuuliza Yesu kwa kusema kwamba je, Yesu ni wewe ambaye ulitumwa tukuamini, tukutumainie, ama je, sio wewe, kuna mwingine ambaye anakuja nyuma yako? Maandiko yanasema Yesu akajibu na kusema kwamba nenda mkamwambie matendo ambayo mnayaona hapa, vipofu wanaona, viwete wanaamka na kuenda, visiwi wanasikia, masikini wanahubiriwa habari njema. Oh my God. Na wakati wanafunzi wamerudisha habari hiyo na kumwambia Yohana, basi Yohana, maandiko yanasema Yohana alitulia, na alipotulia basi hapo hapo ndipo maaskari walikuja kumchukua Yohana na kuenda kumpeleka mbele ya binti Herodia kusudi akate kichwa. Maana kazi ya Yohana ilikuwa imeisha. Maana Yohana ilikuwa kwamba ahakikishe kwamba ametengeneza njia za Yesu na ahakikishe kwamba Yesu anaanza kazi. Aliposikia kwamba Yesu ameanza kazi ya kuponya viwete, vipofu, maskini, habari, basi akasema na akajua kwamba muda wake imeisha, hakuzungumza tena. Na hapo ndipo wanafunzi wake walimuacha na wakarudi pande wa Yesu. Ninachotaka kusema hapa, mpendwa unaonisikia, ni kwamba kuna uwezekano hatima yako ikabadilishwa. Unajua watu wengi wanga wanabishana kwamba hatima iwezi ikabadilishwa. No. Yohana mwenyewe anasema nendeni mkonifahamu, kwa sababu Yohana ni nabii na Yesu anasema kwamba hakuna aliyezaliwa katika tumbo la wanadamu, hakuna aliye mkuu kama Yohana. Lakini anatumana waende wakonifahamu kama kweli ni Yesu. Na walipokonifamia kwamba ni Yesu, akajua hajabadilisha. Hii inamaanisha kwamba Yohana alijua kwamba shetani ana uwezo wa kumtoa mtu ajifanye Yesu kusudi aje kuwadanganya watu na kuteka hatima za watu. Na ndiposa Yohana alituma wajumbe waende wahakikishe kama ni Yesu. Na mswali unaweza kujiuliza, kama Yohana angeambiwa sio Yesu, unafikiria Yohana angekubali kukaa gerezani na hizo nguvu zake zote? Unafikiria kwamba Herodi angemshinda Yohana? No, hangemshinda. Lakini Kwa sababu muda wake ulikuwa umefika, ilibidi sasa anyenyekee, maana alijua ya kwamba imeandikwa, Yesu akija mimi sina tena sauti wala sina jina tena. Nataka nikwambie hatima yako inaweza kubadilishwa usipokuchunguza na kukua careful na wale watu unaokaa nao, watu unaofanya nao maendeleo, watu ambao unajihusisha nao katika miradi, watu ambao unajihusisha nao katika huduma, watu unaojihusisha nao katika maongezi. Kuna watu wapo si kwa sababu eti wanataka kusapoti huduma yako, wapo ni kwa sababu wanataka kudestroy huduma yako. Yaani watu wamekuja kwa maisha yako, unadhania kwamba ni watu wa kusapoti maono, kumbe ni vision destroyer katika maisha yako. Ninachotaka kukuambia cha mwisho, be careful with a vision destroyer. Be careful for those who gather around you. Be careful for those who sit, wale ambao mnaketi pamoja na kupanga mipangilio zenu. Jipange na wale watu wanaokuzingira. Angalia maeneo unayoyaishi, angalia hiyo area unayokaa, unakaa kwa watu gani, na ujue ni jinsi gani utaishi nao. Mwanamke akasema vizuri kwamba ndani ya ile chumba inamaanisha kwamba hawa ni watu waliochukuliwa wakawekwa eneo moja ambayo ilikuwa ni eneo ya kuzaa. Na eneo la kuzaa ni eneo ambayo ni eneo la maendeleo. Na ndipo nilisema hiyo eneo ni eneo ya maendeleo wakati unarudi katika kiroho. So kuna watu ambao umeunganika nao sehemu yako ya maendeleo, ama kuna watu mliwekwa katika siku moja ya maendeleo, wanaweza kukuja kwako, yeye amenunua gari, wewe umenunua gari, amenunua nyumba, wewe unanunua nyumba, ukadhani kwamba ni mtu mzuri mnashikana naye, kumbe ni destroyer. Yeye atakumaliza, atabadilisha hatima yako, akuache pale. Kuna watu ambao wanaendelea si kwa sababu wanaendelea kwa sababu Mungu amewabariki. Hapana. Kuna watu wanaendelea kwa sababu shetani amewapatia mali. Na unapoishi na watu wa Freemason katika area moja ama katika nyumba moja, wewe ni wa Mungu na wao ni wa Freemason. Wewe maendeleo yako ni ya kiungu na wao maendeleo yao ni ya kishetani. Basi wanafanya juu chini kusudi kwamba wewe ambaye ni wa Mungu usinawiri tena wala usiwe na maendeleo tena. Kwa hivyo utaona, na ndio maana kuna ndugu mmoja akaja akaniambia kwamba siku alinunua gari yake, akanunua gari ya kwanza, ya pili, alikuwa kwa kampuni fulani. Basi gari zilipoongezeka ile kampuni ikawa ina sehemu ndogo ya parking, akatoa akapeleka kwenye kampuni nyingine kusudi iweze kumwekea ulinzi. Anasema alipopeleka hapo, baada ya muda gari zilianza kufanya accident moja kwa moja, na anapofanya accident analipishwa pesa nyingi na magari zake zilienda zikapotelea pale. Nataka nikwambie, angalia company unayojiunga nayo, angalia watu unaotembea nao, angalia, usikue tu ati kwa sababu unajua shida hii. Kuna matajiri ambao nimeshaona matajiri wamekuwa na ujinga fulani ya kwamba ati ukitajirika tu lazima utafute matajiri wenzako. No. Hapa sasa si kuhusu kutafuta matajiri wenzako wakati umetajirika, ama tukiwa maskini lazima ukae na maskini wenzako. No, lakini angalia ni mtu gani unayokaa na yeye. Je, ni mtu sahihi? Unajua matajiri mmekuwa na ile ujinga ya kusema kwamba mimi si nimenunua gari, niko na mbili, sasa naweza kutafuta ng'ang'a tukae naye. Huyo ndio sasa naweza kuwa mtu wangu, ama naweza anza sasa kuenda Serena Hotel, sasa huko ndio level yangu. Bila kuangalia na kuzingatia wale watu wanaenda Serena ni watu wa aina gani, bila kuzingatia wote waendaye Bomas of Kenya ni watu wa aina gani. Wewe sasa unaanza kuangalia level badala kuangalia ni wapi umetoka with your spiritual level. Be careful. Angalia ni watu gani utaunganika nao, angalia ni watu gani mtasaidiana nao, ni watu gani mtashare mambo yenu katika njia. Angalia mtu ambaye ni wa laini yako, usiangalie watu ambao watakumwaga. Maandiko yanasema Mungu akamuita Abrahamu, ukisoma Genesis chapter 12, kwamba Abrahamu, toka wewe na jamii yako. Lakini ukisonga pale mbele unapata kwamba Abrahamu alimchukua Lutu, wakati ambapo Lutu hakukuwa baadhi ya nyumba ya Abrahamu, bali alikuwa ni nje, alikuwa ni mtoto wa mjomba wa Abrahamu, lakini Abrahamu akatoka naye. Hebu angalia mbele Baada ya Abrahamu kwenda Misri na kutoka Misri, maandiko yanasema wakajipata na mifugo mingi sana na utajiri mwingi, lakini katikati yao kuliamka vita kati ya wachakazi wa Lutu na wachakazi wa Abrahamu. Ikabidi kwamba Lutu achague ile nchi ambayo ilikuwa ni Edeni kabla haijaitwa Sodoma, na Abrahamu akakuja akachagua nchi tambarare. Hebu angalia. Lakini ndani ya safari kulikuwa na maisha magumu sana na vita vingi sana. So nataka nikwambie kama Abrahamu hangeangalia, hangemchukua Lutu, basi huenda kungekuwa na migawanyiko ya nchi, huenda nchi ingekuwa yake peke yake, nchi ingekuwa yake peke yake, na huenda pia hakungekuwa na delay ya barabara na ugomvi mingi mingi. Hapana. Na hiyo kati na kwa ajili ya kubeba Lutu ndio ilileta kizazi cha Abrahamu kina Isaka na kina Yusufu. Ukirudi hapa wanasema kwamba ukirudi hapo utakuja kupata kwamba nafikiri ni Yusufu aliyekuwa akichimba kisima ama ni Isaka. Nafikiri ni Isaka ambaye alikuwa anasema nikachimba kisima cha kwanza, nikachimba cha pili hakuna, nikachimba cha tatu, lakini mwishowe nikapata nilichokiita Rehoboth. So ukiangalia wakati Isaka anachimba visima hivi ndio apate Rehoboth, alipitia machangamoto sana, na wanayemupa changamoto ni wale familia ya Lutu, ndio wanampatia changamoto. Maana alikuwa akichimba hiki kisima wale wanakatalia, akichimba hiki wanakatalia. So kizazi licha kwamba hawa waligawana, Abrahamu aligawana na Lutu, lakini after baadaye Lutu alienda akazaa, alienda akapata jamii, na Abrahamu naye alipata jamii. So baadaye hao watu walikuja kuanza kusumbua vizazi vya Abrahamu. Sitaki kuongea mambo mengi. Nimesema when you look a company or you look a partner, just look a good partner, just be connected, just be focused whom you working with, just be focused, understand, just understand ni nani unayetembea naye, ni nani unayepanga naye mipango, ni nani unayekaa naye. Je, na pia understand muda wako wa kubarikiwa. Na je, angalia katika mafanikio yako, anza kutafakari hii mafanikio, je, yamekuja kwa njia gani? Na vile yamekuja kwa hiyo njia, nitafanyaje kusudi niweze kujilinda? Wacha kuwa unasherehekea tu, hapana. Wacha kuwa unasherehekea tu. Maandiko yanasema wakati watoto wa Yusufu walikuwa wameweka sherehe, Yusufu amewekea watoto wake sherehe, wanabanjuka usiku. Maandiko inasema hapo hapo ndipo shetani alikuja akachukua watoto wa Yusufu. Wakati Yusufu anaenda wapi? Ayubu anaenda, ameenda yuko malishoni analisha ng'ombe, watoto wamewekewa bashi, inaitwanga bashi ama birthday. Shetani alikuja akachukua watoto wa nani? Wa Ayubu. Ayubu akapelekewa ujumbe kwamba watoto wako walikuwa kwenye sherehe lakini wamechukuliwa, hawako. Anapokimbia kuja kwenye sherehe, anarudi anaambiwa sasa mifugo ulizoziwacha zimekufa zote, shetani amechukua. So ajui afanye nini. Atakuja kuangalia watoto, atazika ama ataenda kwa mifugo, atafanya nini? Lakini nashukuru kwa sababu Mungu alimuongoza Ayubu na akasema hapana, nilikuja bure, siwezi kung'ang'ana. Kama Mungu alinipa, basi mwenyewe amechukua. Mungu awabariki sana. Naitwa Edwina Papa ama Edwin Mahanu. Mungu awabariki sana. Una jambo la kusema, unanihitaji ama unataka kutuma support yako, nilisema namba yangu iko pale chini, ni 07420. Narudia tena namba yangu iko pale, unataka kutuma support yako. Nilisema shilingi yako 10, 5, 100, hiyo shilingi yako unaponitumia na mwingine pia atatuma, nikiweka pamoja inaweza ikaninunulia hata kamera, inaweza ikaninunulia mashini ya kuweza kunisaidia katika huduma, na hiyo itakuwa ni kunisupport katika ministry, ama itakuwa ni kujiunganisha katika ministry hii. Na nikiona na mimi pia nimesimama, nitawashukuru sana na Mungu atawainua sana. Mbarikiwe sana. Amen. Shalom, shalom.